Huko nyuma urafiki kati ya Mange Kimambi na Hamisa Mobetto uliingia doa baada ya Mange kumkosoa mama yake na kutumia maneno makali kidogo ambayo iliwafanya mashabiki wa Hamisa waanze kumshambulia Mange Kimambi. Lakini inaonekana ni kwamba tayari wamekwisha yamaliza hayo na sasa hivi urafiki umerejea. Hii ni baada ya jana, siku ambayo Mange Kimambi ametimiza miaka 39 ya kuzaliwa katika birthday yake, ambapo wote Hamisa Mobetto pamoja na mama yake wamempongeza kupitia Instagram. Alianza Hamisa ambaye aliandika, "Happiest birthday my dada, love Mange Kimambi, I love ya. Mungu akulinde dada yake." Alafu Mange akajibu, "Ah, mdogo wangu mwenyewe, through ups and downs but never letting go. Love sana dogo yake Hamisa Mobetto." Mama yake vile vile aliandika ujumbe akiandika kwa kusema, "Wale team DM Mange alitutukana, sitaki maneno, na mpenda Mange amempigania Misa vita kubwa sana. Mimi peke yangu nisingeweza kitu kingine ambacho amjui. Mimi simchukii mtu yoyote na wapenda watoto wangu wote. Happy birthday my love." Alafu katika hilo Mange akawa amemjibu, "Ah, mama yake nakupenda mpaka naumwa. And again asante kwa kunisamehe mama yangu, una moyo wa pekee. Love you. Najua wale wa kujazia maneno DM hawapendi tukiwa pamoja, Mama Mobetto." Alafu mama yake akamjibu, "Nakupenda zaidi my love, hao tuwaache tu. Misa anakuja soon, dagaa la Mwanza na dira toka Mobetto Styles linakuja na wazum wananzengo." Kwa hiyo umeona kwamba sasa hivi hakuna tofauti yoyote iliyopo kati ya Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto na mama yake pia ambaye alikuwa ameingizwa katika hiyo vita, na Mange aliona kwamba amekosea na akawa ameomba msamaha hadharani. Ilimchanganya kidogo kwa sababu mashabiki wa Hamisa walimshambulia kwa kiasi kikubwa na akawa amewachana vile vile na kutishia kwamba sijui arejee timu Wema ama inakuwaje, lakini waliweza kuyamaliza kama hivi ambavyo unaona. Na mama yake Hamisa anasema kwamba Mange Kimambi amempigania Hamisa katika vita kubwa ambavyo yeye peke yake asingeweza. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unafahamu, umefuatilia story yao jinsi ambavyo Mange alikuwa akimsupport sana Hamisa, lakini vile vile yaliyotokea yakawakosanisha na leo hii wamesamehana, wanapendana. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.